Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wangapi? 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 Ehe. Zamani nilipokuwa nikisoma mstari, nikimaliza tu pale, nikamwambia, unasema wewe mtakatifu. So hujui Biblia wewe. Imeandikwa wote wamefanya nini? Dhambi. Alafu unaishia pale. Ukisoma Biblia kakunyofoa kamstari au kasehemu ya kamstari, ukakimbia nayo mtaani ukafikiri umepata ufunuo, ndugu yangu umepata mfuniko. Na huo mfuniko unaitwa funiko bovu. Kwa sababu linakula wewe na inakula utakaowaambia. Bwana asifiwe. Kwa ukiishia tu pale unasema mama yangu Masai nishaishiwa hapa. Wote. Au ukiangalia wote mwenyewe utaingia tu ndani. Sema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana Mungu hadhihiriki katikati ya hawa watu, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Lakini angalia kilichoandikwa pale mbele yake. Wanahesabiwa haki bure. Kwa mtu akiishia pale mstari wa 23 hawezi akawa ameeleza ujumbe. Atakuwa ameacha sehemu. Bwana asifiwe. Ni sawa na kusema huyu mtoto hana baba. Alafu ukakimbia mtaani unatangaza huyu mtoto ni yatima. Kumbe ana mama. Lakini kwa sababu uliwahi kuondoka hukupata habari kamili. Wote wamefanya dhambi, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure. Kwa kulipa shilingi ngapi? Kwa kulipa shilingi ngapi? Wanahesabiwa haki bure. Kwa lugha rahisi, ili kuhesabiwa haki hakuna kitu ambacho anatakiwa kufanya. Ndio maana ya bure. Jamani, mimi nikikupa hili shati bure, umenilipa shilingi ngapi? Umefanya nini? Kwa haki ya Mungu hainunuliwi wala haitafutwi. Halo? Kwa kutafuta Mungu atuone wenye haki ni mtihani ambao hata siku moja, hakuna siku mwanadamu yote atashinda. Akasema sasa Mungu amenihesabia haki. Bwana asifiwe. Kwa nini? Maandiko yanasema wazi, wamepewa haki, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ukombozi maana yake ni nini? Ukiangalia redemption kwa lugha rahisi ni kwamba ni kama vile kuna kitu kilikuwa kimewekwa rehani, si ndio? Kitu kikiwekwa rehani maana yake kinakuwa chini ya umiliki wa mtu fulani. Alafu siku unaenda kuchukua, inabidi upeleke kitu ambacho mlikubaliana ya kwamba ukitoa hiki unarudishiwa nini? Mali yako. Bwana asifiwe. Hata tunajua Mungu alipotuumba akatuweka kwenye uwepo wake kwenye Eden, kilichotokea tulikuwa pamoja na yeye, tulikuwa na urafiki, tulikuwa tunapiga story, tulikuwa hatuna namna ambayo tunaweza kuishi bila kuonana, tuna enjoy life. Lakini kwa kutokutii kwa baba yetu Adamu, wote tukauzwa. Tukawa tuka wapi? Rehani. Uzuri mmoja, hatujauzwa jumla jumla, tuliwekwa rehani. Bwana asifiwe. Lakini baadaye Yesu anaitwa Adamu wangapi? Wa pili. Yeye akafanya tofauti. Biblia inasema kwa kutii kwake mtu mmoja. Kwa maana kwa mtu mmoja kukosea, dhambi iliingia ulimwenguni. Maana yake tukatengwa mbali na Mungu, tukawa mbali kabisa na yeye, mahusiano yakawa yamekatika. Alafu wakati huo ilikuwa kumtafuta, ikawa kumtafuta Mungu ni mpaka pawepo protocol. Bwana asifiwe. Ni mpaka viwepo viformula. Ndio maana kwenye uhusiano mpya unaoitwa Agano Jipya, protocol na formula zimekufa, imebaki mahusiano. Bwana asifiwe. Kwa hakuna sehemu nitasema ili sasa Mungu anielewe, inabidi niombe nusu saa ndio Mungu ataanza kuelewa kwamba naongea point hapa. Tunarudisha nini? Protocol. Wakati Yesu amekuja ili kuondoa ile protocol, kwa sababu mume wangu, mke wangu tukiwa tunaonana naye kwa protocol siwezi kumuenjoy.
Hujaelewa wewe, hujaona. Bwana asifiwe. Kwa mpaka nikihitaji kumuona lazima ziwepo protocol. Yaani watu hawezi kuonana mpaka umeleta zawadi. Hapo bado tuko kwenye nini? Protocol. It can't be enjoyable. Haiwezi kuwa tamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu aliona kuna shida kwenye protocol, ambayo kwa lugha rahisi unaweza kusema sheria, akaja na kinachoitwa nini? Neema. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Yohana 1 anasema vizuri, kwa maana sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja kwa njia ya Kristo. Kiingereza amesema by grace. Maana yake yeye mwenyewe ndo by. Maana yake ukimwona Yesu umeona neema na kweli. Kwa kama ulikuwa unatafuta maana ya neema na maana ya kweli, weka sawa sawa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa huwezi kuzungumza neema kama huwezi kumzungumzia Yesu. Na huwezi kuzungumza kweli kama huwezi kumzungumza Yesu. Ndio maana anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli utaweka huru. Kwenye Yohana 17 anaweka vizuri. Anasema Bwana asifiwe. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa uzima haupatikani sehemu yoyote mpaka tuingie ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wengi ambao wako ndani ya Kristo hawawezi kuenjoy kuwa ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe sio Mungu anaweka protocol. Bwana asifiwe. Sio kama unanielewa anachosema. Kwa hiyo ndani yake Kristo, Yesu akawa mwenyewe ndio ukombozi. Mtafutie Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Kuonyesha kitu. Wangapi wako ndani ya Yesu? Yaani hakuna kitu utamisi kama kumisi kwa ndani ya Yesu Kristo. Itakuwa ni the big miss. Bwana asifiwe. Yaani hakuna kitu kibaya kama kuwa nje ya Yesu Kristo. Ndio maana unasikia habari hii. Kwa sababu kuna watu wanahisi, wanasema tuko ndani ya Kristo, lakini hawajui maana ya kuwa ndani ya Kristo. Hello? Hawajui maana ya kuwa ndani ya Kristo. Kwa sababu wakati fulani tunahisi tuko ndani ya Kristo, kumbe tuko ndani ya dini. Hello? Tunafahamu vitu vingine isipokuwa Kristo. Kufahamu vitu vyote kama mfahamu Kristo, unaijua dini yako, unaijua utaratibu wako. Asema yeye asiyejua dhambi. Hapo alikuwa anazungumzia nani? Yesu. Unajua Yesu hajaingia hata the school of sin. Si unajua hata ndani yake nature ya dhambi haikuwepo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ana DNA ya nani? Ya Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Nani alimfanya kuwa dhambi? Mungu. Sikiliza, aliyemuua shetani sio, aliyemuua Yesu sio shetani. Ni nani? Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, Mungu mwenyewe aliridhika kumchubua. Nani? Mungu. Unajua kwa nini Mungu alikuwa anamchubua? Kwa sababu ya kile alichokibeba. Sio kwa sababu alikuwa anachukiana. No. Alipochukua tu dhambi, ngoma ikaanzia pale. Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa hiyo sio kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu hata dhambi hajui licha ya kuwa nayo. Alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa nini? Ili sisi tupate kuwa haki. Tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, sio nje yake. Yeye tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisema kwa lugha rahisi, ulipokuwa unamuona Yesu anakufa msalabani, actually sio ni kwa sababu yake. Kwa shemeji, ngoja nitoe mfano wa shemeji. Nikitoa mfano wako unaweza usielewe. Shemeji amebeba maburungutu yake ambayo Mungu anayachukia, si ndio? Kwa Mungu amemgeukia, amempa shingo shemeji. Alafu mtu mmoja anaitwa Yesu akasema, okay, sasa naomba nichukue mzigo wa shemeji.
Alafu alivyochukua, wao na baba yake wakatengana. Sema no, sikuhitaji. Kesho shemeji akitokea, yani shemeji, ngoja nikwambie, ina maana shemeji alipokuwa anaona Yesu anachukua mzigo wake, yeye alikuwa anatokea kwa baba yake, njoo mwanangu. Si ndio eh? Bwana asifiwe. Anayependwa sio anayechukiwa. Wakati huo Yesu anaadhibiwa kwa kosa la nani? Shemeji. Shemeji anakosa gani? Shemeji anakosa gani? Kwa Mungu akinitazama tena anaona nini? Anaona nini? Anaona nini? Anaona nini? Haki. Sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya nani? Kristo. Bwana asifiwe. Kwa Mungu aliridhika mwenyewe kumpa adhabu kwa sababu ya kile alichokibeba. Ndio maana nasema hivi, tatizo la ulimwengu siku zote sio dhambi. Hello? Tatizo la ulimwengu sio nini? Sio dhambi. Tatizo ni kutokuamini kazi aliyofanya Yesu. Ukimgomea Yesu, maana yake umesema, oya, mimi bado nimeuzwa mwanangu. Hata kama umelipa rehani, ila najisikia vyema kukaa kwa mshikaji. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tatizo. Na ndio maana tunatakiwa tuhubiri Injili kwa nguvu, watu wajue nini hiki kilichotokea. Bwana asifiwe. Ili wasikie, ili waamini kama na sisi tulivyosikia tukaamini, tukahesabiwa haki bure. Bwana asifiwe. Hiyo ni muhimu sana kufahamu. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Fungua Mathayo 5:20. Anza Mathayo 5:5 5 5:6, alafu tuangalia 5:20. Si umeelewa definition ya haki? Haki maana yake nini? Kukubalika mbele za Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Kuna mtu nani ametoa wimbo currently. Nilikuwa nausikiza ule wimbo kila siku. Ambwene Mwasongwe. Amesema, unasemaje ule wimbo wake mpya? Tumekubaliwa, tumekubalika, si ndio? Tumefanya nini? Tumekubalika. Sio kwa sababu yetu, kwa sababu ya nani? Kristo. Bwana asifiwe. Kwa Kristo amekataliwa ili tufanye nini? Tukubalike. Sema nimekubalika. Nimekubalika. Ndio maana sasa sisi hatuombi maombi ya kibali. Tunapokea nini? Kibali. Na in fact Yesu akiwako ndani yako ndio kibali mwenyewe. So Mungu akikutazama wewe anamuona Kristo. Sasa shida yako ni kwamba hauamini hicho kitu, ndio unakipiga pembeni. Ndio maana unatafuta nini? Kibali. Mungu naomba unikubali. Kuna tofauti ya kuomba uingie ndani ya nyumba ukiwa ndani ya nyumba na ukiomba ukiwa nje ya nyumba. Ukiwa ndani huwezi kusema naomba uniingize ndani ya nyumba wakati uko ndani ya nyumba. Ukiwa ndani unasema asante kwa sababu niko ndani ya nyumba. Ninashukuru kwa sababu umeniweka sehemu yenye AC, nilikuwa napigwa na jua. Hiyo ni tofauti. Kwa sisi tumekubalika. Sisi tunapendwa. Alafu Mungu mwenyewe ndo anasikia raha kutupenda. Jana nilikuwa natafakari nikasema, hivi nikisema tu tuna Mungu anasikia raha kutupenda inatosha? Mpaka nikajisikia kusema inaonekana Mungu amejipendekeza. Unajua kujipendekeza? Kujipendekeza maana una mambo yanafuata sana. Maana yake wewe unajaribu kumkwepa lakini bado afanye nini? Ndio maana wenye dhambi wanaondoka, Yesu bado anawatafuta. Anasema huyu mshikaji vipi? Akija anakaa na wenye dhambi si nani? Si aje kukaa na sisi wazee wa sheria ambao sisi tunatoa vizuri, tuko vizuri, kila kitu kiko shwari. Mbona wanang'ang'ania wale washikaji? Ina maana hawaoni. Hiyo ndio mentality ya watu wengi. Bwana asifiwe. Ina maana hawaoni hawa wana shida hii na hii na hii. Alafu Yesu alikuwa anawachana live. So nyie mnaona vibanzi kwenye nani za wenzenu, ila nyie mna bonge la boriti. Hiyo bonge actually nimeongeza mimi. Actually boriti ni kubwa kuliko kibanzi. Bwana asifiwe.
Lakini kuwa na boriti linakufanya uone kibanzi cha mwenzako mwanangu. Yaani wewe umekufa vibaya sana, lakini unaona watu wote wamekufa, alafu unaona umekufa kuliko wewe. Kwa mwizi anampiga nani? Mwizi, alafu anaona yule mwizi ndio mwizi mkubwa kuliko yeye. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasemaga zamani, unajua kuna watu wanatendaga dhambi, kwa mfano dhambi ya kutomwamini Yesu, lakini wanaona wengine wanatenda dhambi za tofauti kuliko wao, wanasikia noma. Inawezekana yeye anasengenya ila hazini, ila yule anayezini anaona ndio katenda bonge la kosa. Hata makanisani watu tunaongaga yale makosa, tunafikiri ndio Mungu anayatazama vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watafanya nini? Watashibishwa. Wakati Yesu anasema maneno hayo bado alikuwa hajafa. Kwa lugha rahisi anasema kuna watu wanaishi chini ya matendo ya sheria, wanajitahidi wenyewe, wanasema tunahitaji wa kutusaidia. Kwa wana kiu na njaa, maana yake wamepungukiwa, wanataka something ambayo itafulfill. Bwana asifiwe. Wanatafuta kitu ambacho kitakuwa na nguvu. Alafu hapo na wanafunzi wake anaambia heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wanaoona ya kwamba wanahitaji haki. Bwana asifiwe. Kwenye mstari wa 20 kuna kitu anasema pale. Anawaambia wale wanafunzi wake, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Fungua tusome yote. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haya ni mahubiri magumu kweli, kwa sababu Mafarisayo na waandishi walikuwa wana haki itokana na nini? Sheria. Kwa hiyo wanaona wakifanya sheria vizuri ndio wenye haki. Bwana asifiwe. Lakini kiukweli ilikuwa haiwatoshi. Bwana asifiwe. Lakini anaambia msipokuwa na, maana yake lazima alikuwa anazungumzia na haki nyingine. Hello. Isipozidi. Kwa haki ya Mafarisayo inapatikanaje? Kwa kuitenda vizuri sheria, kwa kufuata protocols. Hello. Wanajua akifanya vizuri ndo anapata haki mbele za Mungu. Ndio maana sehemu yoyote ukikuta Yesu anawafananisha Mfarisayo na mwenye dhambi, ukute ule Mfarisayo maneno atakayoongea ataonyesha anatenda vizuri, hivyo atamconvince Mungu amuone kwamba yuko sawa. Halo? Kwa aone kwamba mimi na Mungu tuko sawa, hatuna ugomvi na Mungu. Kwa sababu gani? Mimi natoa zaka vizuri, mimi nasaidia wenye shida, mimi nafanya. Kwa hiyo anataka sasa Mungu kutoka nje kwa matendo yake aingize ndani, aanze kumuona nini? Mwenye haki. Halo? Lakini kulikuwa na changamoto. Kwa nini? Ngoja nikuonyeshe changamoto iliyokuwepo. Angalia Mathayo 23 mstari 28. Kulikuwa na changamoto. Kulikuwa na changamoto kwa sababu sheria ni nzito. Hizi taratibu zilikuwa ni nzito. Hawa watu walikuwa hawawezi kuishi maisha pasipo kuweka unafiki. Umesikia ninachosema? Kwa sababu hiki kitu ni kizito, lazima uweke nini? Unafiki. Ndio maana akamwambia vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje, alikuwa anaongea na wao Mafarisayo na waandishi, kwa nje maonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na nini? Maasi. Kwa unaweza ukamuona ukafikiri huyu jamaa yuko safi. Kwa nini? Yeye anatoa sadaka vizuri, ila anawezekana akawa na vimeo vingine ambavyo havifanyi ni public, kwa sababu hawa majamaa, kwa sababu ya ugumu wa sheria, walikuwa wanajitahidi kuonyesha in public ya kwamba sisi tuko safi, wala hatuhitaji nani? Mwokozi. Matokeo yake wakaanza kugonga unafiki. Kwa hiyo mtu anayesema anaweza kupractice sheria akashinda, anataka kufanya kinachoitwa nini? Unafiki. Umeelewa ninachosema hapo?
Nini? Yesu asingekuja kama hajaona hao watu walikuwa na struggle. Bwana asifiwe. Kwa walikuwa wanajitahidi kutenda sawa sawa ili wapate haki kwa Mungu. Matokeo yake wakawa wanafiki. Sasa Yesu kwa sababu alikuwa haangalii kama mwanadamu, akiwacheki tu anajua, nyie mnawazingua watu, mnawatwisha vitu ambavyo nyewe wenyewe hamwezi kubeba. Mkikaa nyuma ya pazia anasema, oya mashikaji, hiyo potezeeni, tugonge kitimoto kidogo. Lakini unajua sio sawa eh? Ila tugonge kidogo, lakini tusigonge mbele ya waumini wasije kufanya nini? Wakaona. Kwa anaanza kugonga nini? Nafiki. Kwa sababu ilikuwa nini? Heavy. Wanataka kugonga kitimoto lakini sasa ndio hivyo. Heavy. Ndio kuna watu fulani nimeambiwa, kuna mtu aliyeniambia kuna sehemu watu wanapiga marufuku la kitimoto, ila watu wanagonga kwenye ile eneo balaa sana. Ila wanagonga wakati wasipoonekana. Na wanagonga sehemu za juu. Hoteli sio za kawaida. Huwezi ukapiga sehemu, inabidi upige sehemu ambayo hamna mtu anayeingia wa kawaida kawaida. Bwana asifiwe. Kwa tunaanza wakaanza kuingia kwenye unafiki, kwambia hii hapa hii ni unafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikosea lengo la hiyo sheria, mtumishi wa Mungu alivyotuambia. Baada ya kugonga unafiki walitakiwa kupiga, jamani nahitaji mwokozi. Maana hapa nilivyo na hamu ya kitimoto ila najizuia. Sasa jamani mimi naonekana huku ndani na shida. Kwa sasa Yesu tusaidie jamani, niwe ni kila kitimoto dhamiri yangu sasa nini? Isinishtaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni Mafarisayo. Lakini hebu tuangalie baada ya injili kuanza kuhubiriwa, watu wakiambiwa tunapata haki inapatikana bure kwa kumpokea Kristo, kwa kumwamini Kristo. Kwenye Matendo ya Mitume jana nilisema, lakini sikuonyesha mstari. Sasa inawezekana watu wengine wakawa wanatafuta majibu. Sasa kwa sababu jana nilipita kwa haraka, nataka nikuonyeshe Matendo ya Mitume 15 mstari wa 10. Nataka tuangalie 15, Matendo ya Mitume 15. Angalia mstari wa 10. Kulikuwa na shida hapo. Angalia, kwa wao walikaa kwenye kikao. Naomba niangalizie na mstari wa 9. Basi wakati ngoja subiri kwanza. Basi sasa mbona mnamjaribu nani? Mungu. Tuangalie Mungu alikuwa anajaribiwaje, si ndio eh? Mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Maana yake alikuwa anasema sisi tulikuwa tunagonga kinafiki, baba sio sisi wala baba zetu. Hii ngoma ilikuwa nzito na wakaita nini? Kongwa. Sio kongwa mkuu hapo karibu na nazungumzia kitu heavy, kitu kinakamata, kitu kinajitahidi lakini kinakuvuta. Safi sana sheria, I like it. Kinakukamata, kinakuvuta, kinakuonyesha. Na kama mshikaji unajitahidi kujibrother sugar cane lakini hautoki. Anyway, ni kujikakamua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa najitahidi mwanangu lakini ndo ngoma. Ngoma zero haiendi. Ndio maana lazima tuhubiri kwa nguvu sana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 9 pale. Ujue shida waliokuwa nayo watu. Natafuta mstari unaosema baadhi ya nani ambao walikuwa ni Mafarisayo. Nani? Mstari wa 5 pale. Sio nisome hapo hapo mstari wa 5. Anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini, waliofanya nini? Walioamini. Kwa hiyo watu walikuwa ni Mafarisayo, walikuwa wanajitahidi kupractice, walikuwa wanajitahidi kufanyia kazi. Angalia, kwa sababu ya ile misingi waliokuwa nayo. Angalia, akasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri nani? Mataifa, ili wafanane na nani? Wao. Akasema na kuagiza kuishika torati ya nani? Kwa hiyo hawa watu wamempokea Roho Mtakatifu bila principles, bila formula, bila sheria, bila kanuni. Waliposikia habari za Yesu, Roho Mtakatifu kama ndani yao. Akamwambia no, haitoshi mwanangu, wapeni na hiki ambacho mimi na sisi tunafanya nini? Tunao. Maana hawa watu walikuwa wanapambana kutoka kule na bado walikuwa hawajatoka.
Bwana asifiwe. Tulikuwa tunachambua jana na pastor, hata Petro alikuwa na struggle kutoka. Ndio maana hata wewe tunapokuhubiria hii hatudhani tu kwamba utaelewa kwa haraka haraka. Ndio maana tunapiga siku ya kwanza, siku ya pili, na tutarudi tena tupige tena. Pengine lile kongwe lifanye nini? Liondoke. Lakini tunaamini tunapoongea hapa, Mungu anakupa moyo wa nyama wa kuibeba neema yake. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa heavy mwanangu. Kila nilikuwa nikimwona mtu akifundisha juu ya neema ya Mungu, nasema ondoa hiyo chapter, hii ngumu mwanangu. Sio kwamba hii ni ngumu, tumefundishwa, tumekula ngumu za kutosha kiasi kwamba iliyo na hii itataka iwe ngumu. Unajua hata ukiishi maisha magumu, ukiambiwa maisha ni marahisi, huwezi kukubali kirahisi. Mwambie mwanangu, wewe hujui life wewe. Kama ambavyo tunafundishwaga ndoa. Ukiambia are you serious, nataka kuoa. Unajipanga kweli, unajua ndoa wewe. Una miaka mingapi kwanza? Wewe kweli unaweza? Usilete mambo ya ajabu ajabu wewe. Unakalishwa kama vile unataka kutahiriwa kwa Masai. Maana unaulizwa dogo utalia kweli? Sio kutuaibisha, hakuna kwetu aliwahi kulia. Kwa hiyo unajiona mwenyewe unasikia kimuhemuhe. Kwa hiyo ukiambia ndoa sio mchezo mchezo. In fact ndoa sio ngumu. Mafundisho ya ndoa ndio magumu. Na uzuri nimemwoa Neema. Bwana asifiwe. Imekuwa ngumu kwa sisi kwa sababu tumeifanya ngumu. Kwa hata tunapoingia tunajipanga mpaka tunajikuta tunachoka. Kwenye kuchagua mchumba una amri ya 17. Amri zile za Mungu hazitoshi kuchagua mchumba. Unahangaika. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja akasema it is so natural and simple to marry. Ila sisi ndo tunajikamuaga. Tunajikamua mpaka Mungu anashangaa, mama yangu, hii kitu tamu nimeleta lakini watu wanatafuta kwa uchungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namwambiaga mke wangu, kama ningetumia kanuni ya kisheria kukupata ya Torati, nitakiwa nilale kanisani miezi 24. Nilale kidogo, nilale vizuri, nimwambie Mungu nipe. Ila nilipokutana naye nikampenda, ndio ikawa hivyo. Alafu sasa akaniuliza, mchungaji umeomba vizuri? Kwa sababu hata naye alikuwa anateseka na sheria. Ananiambia umeomba vizuri? Nikamwambia niombe nini? Kwani nakuja kuishi, Mungu anakuja kuishi na wewe. Mimi ndo nimekupata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hata nilikuwa naogopa kuambia wapendwa, mke wangu nimempataje? Maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Natakiwa niwaambie nimeomba siku 40 kufunga na nini ili sasa nimpate msichana mzuri kama huyu. Maana kila nikikutana naye ananiambia mwanangu umepata kitu. Sijui anajuaje. Anambia mwanangu taratibu na maneno yako. Lakini ananiambia mwanangu umepata kitu. Sasa kuambia tu hata mimi nimekutana naye tu nikasema huyu ndiye. Sasa hujaomba vizuri mtumishi. Mpaka mwenyewe nilikuwa najishtukia kwa sababu ya mafundisho. Nikawa nasema hivi si ngoja nikaombe nihakikishe. Nikaenda mlimani kuomba. Niko kwenye mlimani sikumuombea hata yeye. Nikaombea mambo mengine. Kila nikitaka kuleta sema hii mada vipi? Kumbe kinachonisumbua ni kongwa. Nimekamatwa tu kwa kuambiwa hii ni ngumu. Kwa hiyo ukimwambia mtu hapa ndani ya Yesu kuna raha mstarehe mwanangu, anasema hauna hakika mtumishi. Inabidi useme taratibu. Sisi tunaelewa hii mambo. Kwa hiyo ukianza kumwambia watu Yesu anakupenda mpaka ajielewe, anakuambia angalia vizuri, Mungu wetu ni moto ulao. Nani amekuambia anataka akule wewe? Bwana asifiwe. Kwa watu wanacheki situation zao, wanataka ajifananishe na Mungu. Sijui mnanicheka au mnacheka ninachowaambia, mimi sijaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, ukitaka kuoa, relax. Mungu hawezi kuleta kitu tamu kama hiyo alafu akazingua mtindo wa kuipata. Hiyo sehemu tunataka tutumie zaidi nguvu zetu badala ya neema ya Mungu. Yaani tunataka tuokolewe kwa neema ili tuishi kwa sheria. We serious man of God. Unajua unazungumzia ndoa eh? Na ndio maana hata tukiingia ndani response yetu tunaanza kuishi kigumu. Matokeo yake tunafanya maisha yanakuwa magumu zaidi. Kwa sababu nataka kutafuta tulichofundishwa. Najua women are from Mars. Men are from Venus. No, women are from Venus, men are from Mars. Kwa inabidi uwe makini, akinuna hivi ndio nuna hivi.
Ndio inabidi uweke hivi. Unacheza machaura, unakuta maisha yanazidi kuwa magumu kwa sababu binadamu huwa hawatabiriki, they change. Kwa lazima ujifunze kurelax. Be natural. Tunakuwa artificial, ndio maana tunapiga kwenye kongwa. Tuanza kuonga kinafiki. Inabidi saa 5 ikifika umwambie I love you baby. Matokeo yake inabidi uweke alarm. Tumwambie usiku kama dozi mara tatu. Ukipata mwingine atakayemwambia, oh, utachukuliwa. Changamoto hapo maana yake anaanza kuishi kwa fear. Asije akaambiwa. Na changamoto unaweza kumwambia baada akaambiwa. Na unajua ikiwa natural huwa inakuwa tamu. Yaani ukisema, sijui kama umewahi kuambia I love you ukiwa natural. Sijui how does it feel. Lakini I know ukisema ikiwa natural inakuwa tamu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasema uhuru wa Kristo. Sio temporary mwanangu, ni permanent. Kwa tusije tu, shida ni kwamba kama umetoka kwenye madhehebu ya Mafarisayo, siku ukiambiwa mwanangu unapokea haki. Kwa nini? Kwa imani. Unapewa bure, unasema no, bado sijavunja laana za kwetu. Unasemaje napokea haki? Kwa hiyo unaanza process kuvunja laana yenyewe inahitaji kujiburaza shuka ke. Unajipanga vizuri. Na unajipanga, unaambiwa nenda kajipanga utafute kitu kizito. Nini? Sadaka nzito. Kwa hiyo unaanza kujipanga. Unasema hii kweli Mungu, ndio maana narudi kule kule kwa Musa. Hii una cheki cheki, hii kweli Mungu anaweza akanini? Tatizo ulitoa sadaka kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo mambo ni matokeo ya kila Mungu ambacho amefanya ndani yetu. Kama umempata msichana mzuri ukajisikia kutoa sadaka kumshukuru Mungu, fresh. Ila sio unamfanya huyo mwanamke awe mzuri baada ya kutoa sadaka. Sadaka haiwezi kumcontrol mtu. Wala haiwezi kumbadilisha mtu. Anayebadilisha ni Kristo. Hello. Hiyo ndio principle rahisi, alafu ndo rahisi. Ila tushazoea ngumu. Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu. Hii ndio inayotusumbua. Lakini taratibu tunahama kwa jina la Yesu. Taratibu, maana Yesu anakuja kuchukua kanisa la aina gani? Kanisa takatifu. La aina gani? Lisilo na nini? Wow. Lisilo na nini? Uchafu. Kwa nini halina uchafu? Kwa sababu wanajua nafasi yao. Bwana asifiwe. Ndio maana amelinunua mwenyewe. Alichokinunua Yesu hakiwezi kuwa kichafu, kwa sababu yeye mwenyewe ndo analisafisha. Kwa hiyo ukikataa kukubali msafisho wake, sijui nani atakusafisha ukasafishika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana pale anapofundisha habari za ndoa, tunapenda kutumia Waefeso 5. Anasema Kristo analisafisha kanisa lake kwa neno ili apate kujiletea mwenyewe, sio kujipeleke baada ya kuwa msafi. Process ya kujileta anafanya yeye. Ni kama mfano yule baba. The father is the one who is searching. Hello. Unajua ukisikia namna hii, hakuna namna utaanza kumchukia Yesu. Utagundua ulifundishwa vibaya, ndio maana ulimchukia. Na nimegundua Wakristo wengi wanamchukia Mungu kuliko tunavyofikiri. Kwa nini wanamchukia? Kwa sababu ya mambo waliofungashiwa ambayo sio Mungu ameagiza. Bwana asifiwe. Mambo yanayofungashiwa ambao unaweza ukafikiri ni ya kiroho, kumbe ni ya kimwili. Kwa nini? Kwa sababu hampeleki mtu yeyote kukubalika mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe scenario mbili nimekutana nazo. Niwahi kukutana na mama analia. Kinachomliza, alienda mtumishi shuleni, alafu akiwa shuleni akapiga gospel. Unajua inaitwa nini? Na yenyewe inaitwa nini? Gospel. Lakini it's not a gospel. Kwa akapiga kitu kinachoitwa injili. Katikati kule akamjua mtoto wake yule mama ana shida ya kufeli. Sasa kwa sababu ana shida ya kufeli, akamwambia mama, ili Mungu aweze kuingilia kati kwa mtoto wako, inabidi utoe sadaka ili umsaidie mtoto wako. Yule mama akasema hela aliyokuwa amechukua wapi? Benki. Alafu upeleke kwenye madhabahu, alafu kala. Sawa eh? Unajua ukipeleka anakula mtumishi, si ndio?
Sio mbaya. Sasa wewe ndio umepeleka. Kwa akapiga. Alafu akasema mama, nitaendelea kufanya nini? Kuomba. Kwa yule mama akanyamaza, ameweka trust yake kwa hela aliyotoa na kwa mtumishi anayeomba. Hapo tumemtoa mtu kwa nani? Kwa Yesu. Tumemhamisha, tumepeleka uwanja wa nje kabisa. Alafu nataka uone matokeo yanabadilika. Lazima hapo itokee bila. Alafu magoli mengi upande wa pili. Kwa hiyo ilipotokea matokeo yalipotoka, yule mtoto akafeli. Yule mama atampenda Yesu? Amemchukia kwa sababu ya kusingiziwa. Kwa Yesu amesingiziwa vitu vingi. Na watu wengi wanamchukia. Alafu imagine huyu mama amekopa huu mkopo. Alafu akasema kwa kweli nampenda mtoto wangu sana. Yaani kwa mfano David anagonga namba ya viatu shuleni. 20. David mtoto wangu 20 5. Inauma mwanangu, anasema toka sasa mbona upandi? Alafu mtu akupe shortcut. Mwanangu kwenye hizo hela ulizotoa benki pale, ulikopa ile kwenye biashara, wewe kwenye biashara. Kata 50% peleka kwa huyu mtu. Alafu ndo mambo yatafanya nini? Atakiki. Unajua kwa upendo ulionao kwa mtoto wako lazima utegeke. Hasa kama hujui kweli. Unaingia kwenye mtego, unatoa. Hivi nikitoa alafu kesho kuta David nitamlaumu nani? Mungu na mtumishi wake wamemzingua. Kwa sasa Mungu anaanza kuchukiwa, sio kwa sababu ana deserve kuchukiwa, kwa sababu tumemsakisia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tumekuja kuambia kwamba Mungu anakupenda na anataka kukujibu bila protocol. Anaweza kukujibu bila protocol. Ni habari. Nakupa scenario nyingine. Dada ana miaka 5 anaomba mume. Dada mwana maombi yuko serious kwenye prayer. Kavaa sketi yake ndefu inafagia chini. Alafu kila siku amejifunga hivi, hata hali vizuri kwa sababu yuko kwenye mifungo kila siku. Anataka apata nani? Mume. Bwana asifiwe. Akija tu mtumishi akihubiri vizuri, anajiungamanisha naye kwa sadaka kwa ajili ya mume. Bwana asifiwe. Hapa alipokutana na mimi akaniambia, mtumishi, mbona unahubiri kawaida kawaida leo la Mungu? Mbona uko serious? Nikamwambia nini? Hebu kaa hapo niambie mambo yako. Sasa ni mimi hapa nina mwaka wa 5. Namuomba Mungu nipate mume. Na kila mwezi nahakikisha natoa sadaka, hata na fungu la 10. Nyingine kwa ajili ya nani? Mume. Alafu matokeo yake hapatikani. Unamwambiaje kama wewe? Mimi lazima nimvuruge tu, nimtoe chini ya ile anachokijua niweke chini ya kiwango pale. Nikamwambia sister, mwezi huu unaokuja hata fungu la 10 usitoe. Hakikisha unachukua zile hela unagonga vizuri. Kula, enjoy. Alafu nikakwambia chukua hela nyingine, kanunue viwango, pendeza. Alafu hapo ulipo ananukia mwanangu, ananuka sorry. Sasa unamwambia na nenda gonga perfume. Alafu masuala ya kusokota ndala njiani uache, vaa vizuri. Jifunze hata kutembea angalau catwalking kidogo. Sio masuala ya kuna nini unatembea kama vile mtumishi. Unatembea kama kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katoka kang'aa, mwezi uliobaki kang'aa. Sio utakatifu ni kunyongeka. Basi jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa mwenyewe hata haki zake hazipa na ananyonge nyonge. Bwana asifiwe. Mwezi uliofuata unajua kilitokea nini? Yes. Nini? Wamekuwa wengi. Unamwambiaje? Fanya maombi ya kuchuja sasa. Angalau sasa una maombi yenye matokeo, maana unaangalia. Oya, shemeji mimi namkubali kweli? Hivi Mungu kweli huyu tunaona tunaendana hivi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ilikuwa ni ngumu. Anaona hii ni mchezo mchezo. Kwa nini? Kashazoea shida. Ukimwambia kuna raha anakuambia hamna. It's so sweet to be in love with Jesus. Because he loves without protocols. Mtu mmoja akasema hivi, Jesus loves you. No rules, no conditions. Bwana asifiwe. Kwa kama unaona ni tabu, kwani unaona tabu? Ni kama vile kwenye madhehebu ya Mafarisayo ambao wao walikuwa na lazima upite njia 17 za kumpatia Mungu ili uweze kutokea patakatifu patakatifu.
Inabidi uoshe unawe mikono mara 15. Au sio? Ukiomba umesimama hakusikii, inabidi uname kidogo, si ndio? Alafu hizo protocol ndo zina Mungu anazishangaa kwa sababu yeye mwenyewe anachelewa kuongea na wewe unapohangaika kutafuta namna za kuongea na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui nyie mnaona nini, ila mimi naona upendo wa Mungu. Na kazi ya Injili ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa namna ambayo utaanza kuomba kama mwana apendwaye. Bwana asifiwe. Naambiaga watu mimi sifurahii kwamba mimi ni mtumishi, nafurahia kwamba ni mwana. Shida yule mshikaji alikuwa mtumishi ambaye hajui nafasi yake kama mwana, ambaye tulikuwa tunasoma kwenye Luka. Anafurahia kwa mtumishi ila hafurahii kwa mwana. Naelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Angalia, tunataka kumalizia hapo. Warumi wa Filipi 3. Wa Filipi 3:9 na 10. Paulo anawaambia Wafilipi maneno haya: tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo wapi? Kwa sheria. Akasema bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Kwa hiyo kuna haki mbili. Ndio maana Yesu akasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. Kwa nini anataka inayozidi? Kwa sababu ile imepungua, iko na shida. Bwana asifiwe. Yesu ana demand wanafunzi wake kitu ambacho ni kigumu kwenye mazingira yake hawaoni. Anataka haki yao izidi haki ya nani? Ya Mafarisayo. Haki ya Mafarisayo inapatikana nini? Kwa matendo ya sheria. Kwa haki iliyo kuu ni ipi? Mpaka Paulo ana demand aonekane na hiyo. Kwa nini Paulo ana demand kitu kikubwa zaidi ambayo Yesu amewaambia wanafunzi wake? Akasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe. Inaitwa self righteousness. Yaani haki ambayo unajua ni mpaka ufanye vizuri Mungu akwambie sasa chukua iliyo yako. Umestahili kwa sababu umefanya vyema. Hiyo ilikuwa na shida. Ndio maana Yesu akamwambia lazima kuna haki nyingine. Unataka ipi kwa mfano ukiambiwa hivi? Lazima uende kwenye iliyo bora, si ndio? Yesu aweza kukuambia nenda kwa hiki wakati kimepungua. Unajua Yesu ndio standard, eh? Akikwambia hiki ni kizuri, maana yake ni kizuri kweli. Bwana asifiwe. Akasema bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Maana yake imani inayotoka kwa kumwamini Kristo, kwa kumtazama Kristo, kwa kuona ya kwamba Kristo amenistahilisha. Maana kama Kristo akisimama mbele ya baba yake anasema napendwa mie, na mimi nikianza kuimba naimba napendwa mie, hata kama umepigwa kibuti, lakini napendwa mie. Usibadilishe kwa sababu ya mazingira. Watu wanaogopa kibuti. Kuna kibuti na buti. Ukikutana na mtu siku mbili tatu hivi mkaachana, inawezekana ikawa kibuti. Ila miaka 6 7 nimeshawahi kupigwa buti. Nakaa na mtu miaka 6 alafu bado anakupiga chini. Hiyo inaitwa buti mwanangu. Hiyo kwa kibuti kidogo. Anyway, anasema kwa imani ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Bwana asifiwe. Nataka uone hii haki haijawahi displayed na Yesu kabla ya kufufuka kwake. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa anakufa nilikuwa nakufa ndani yake. Si unaelewa? Alipokuwa anapigwa nilikuwa napigwa ndani yake. Sasa ngoja niseme vizuri. Alipokuwa anapigwa ulikuwa unapigwa ndani yake. Bwana asifiwe. Maana yake kipigo ulikipata tayari. Tatizo aliyebeba maumivu ni mwingine. Ndio maana anaona hayanihusu, ila anakuhusu. Bwana asifiwe. Ndio maana sisi tunaona ili tupate haki mbele za Mungu inabidi na sisi tufanye nini? Ujipige kidogo, au sio? Lakini sio kweli. Amepigwa yeye. Sawa. Wakati anapigwa actually yeye hakuwa na sababu ya kufanya nini? Kupigwa. Kwa hiyo alipokuwa anapigwa alikuwa anapigwa nani? Shemeji. Weka jina lako pale, nani? Kwa hiyo wakati huo unapigwa, Ndani yake, alafu ukafa ndani yake, ukafufuka katika ushindi ndani yake. Ndio maana sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika nani? Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nataka niishie hapa ili tujibu maswali. Lakini I was trying to display, kukuonyesha jinsi ambavyo unapendwa mpaka ujielewe. Bwana asifiwe. Nitakujua najaribu kukuonyesha jinsi ambavyo Mungu anafanya nini? Anakupenda. Fanya hivi, sema napendwa. Napendwa. Natafutwa. Nimepatikana na Yesu. Nimepatikana na Yesu. Mimi sio mtumwa kwa sababu siko chini ya sheria. Mimi ni mwana kwa sababu niko chini ya neema. Sikiliza, kuna tofauti ya maombi ya mtumwa na maombi ya mwana. Mtumwa anaomba apewe kwa sababu hana. Mwana anasema Mungu asante kwa sababu umenipa. Kwa sababu mwana hana protocol ya kuchukua. Anapewa kama urithi. Unajua maana kupewa kama urithi? Kwa kitu ambacho hujakifanyia nini? Kazi. Ndio maana wokovu tuna urithi. Kwa nani? Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Alilipia. Baba yako akikwambia hili shamba ni la urithi, unakuwa umenunua wewe. Unakuwa umefanya nini? Amenunua mwingine. Tena unaweza usijue hizo hela alizonunulia ametoa wapi. Hatujui Yesu alisikiaje maumivu, hatujui maumivu ya msalaba, si ndio? Hatujui mateso yake yalikuwa na nguvu gani, si ndio? Lakini tunachojua kupitia yeye tumerithi wokovu. Mungu akitutazama anaona hawa watu wamestahili. Pigie Bwana Yesu makofi. Labda nimkaribishe mtumishi wa Mungu hapo. Baba tuongoze.